Tingisha kamera, kameramani, tingisha. Ewa, kameramani katisha. Big thing. Sasa studio niko na wana watajitambulisha, alafu tutaendelea na hii session, au sio? Kuna wana wengine wako nje hapa, tutatambulisha madude, magoma makali ya wana, alafu tutaendelea kula ngoma juu ya ngoma na DVJ Espresso. Ni aje wanangu?
Fresh kabisa.
Big time. Fresh kabisa.
Big time bro.
Baba ni aje? Mike unayo?
Safi, fresh kabisa.
Eh, Mike unayo mwanangu, tukiwa tunaongea huko.
Yeah, fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah, fresh.
Mwanangu shati lako kali sana.
Ah, kali sana. Kwa studio na kurekodi huu muziki.
Shati.
Na maana unaona sasa hivi umekuwa muziki wa tofauti na una midundo tofauti, new sound.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia mziki wako wewe umeoteshwa na Roho Mtakatifu. Mziki wako wewe wa kushushwa, mziki wako wewe tofauti.
Yes, mimi naweza yes.
Ni Bongo Flava au una nyimbo za kuhubiri?
Ah, muziki huu nimeupa jina kwa sababu ni muziki ambao nimeuanzisha mimi.
Okay.
Nimeupa jina unaitwa Bam.
Bam.
Yeah, new sound.
So umo
Humo ndani naimba, yani muziki huu ukiusikiliza kwanza ndani yake kuna ladha, yani ni muziki ambao ukisikiliza umerelax. Yani una enjoy. Naimba na kwa tabasamu. Yani naweza nikaimba kama vile naongea. Naona? Ah, kanaonesha maringo. Kanaonesha maringo. Kanajifanya kasaki ladha chumbani kumbe kanataka. Ako ni kanaonesha maringo. Kanaonesha maringo. Kanajifanya kasaki ladha chumbani kumbe kanataka. Yani naimba nimerelax fulani hivi, yani kiasi kwamba hata mtoto mdogo anaweza kunisikiliza.
Safi.
Yeah, ni muziki mzuri sana, bomba.
Nimekusoma. Fresh, nimekusoma. Oya mwanangu Ponde Ting. Tunaendelea mwanangu, au sio? Aja bado linaendelea kuburuza kama kawaida, au sio? Big time, haina noma mwanangu. Haina noma, haina noma, big time. Na hapa mwanangu.
Mi kwa jina naitwa Said Maalim, lakini la artist natumia Barry Junior.
Okay. La artistic unaitwa?
La sanaa yani I mean natumia Barry Junior.
Ma?
Barry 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 Junior.
Bari.
Yeah.
BYR Junior.
Yeah.
Sawa, Barry Junior.
Yes, yeah.
I don't know, unafanya muziki gani brother?
Mi nafanya Afropop, nafanya Bongo Flava kwa kifupi yani in term, yeah.
Okay. Una muda gani kwenye game tangu umeingia?
Mpaka saa hizi nina kama 3 years.
Okay.
Yeah, absolutely.
Sura yako machoni kwangu mimi sio ngeni. Sikumbuki nimekuona wapi.
Kweli inawezekana.
Najaribu kuvuta, najaribu kutaswira, najaribu kutafuta taswira. Maskani wapi?
Kwa saa hizi naishi Zanzibar.
Nataka nishangae. Nataka nishangae. Mimi mwanangu instinct zangu zinanitumaga. Huyu kijana nishawahi kumuona huyu. Shakutana naye sehemu lakini mwenyewe hakunibumia.
Kweli.
Katika harakati zangu za usumbufu usumbufu mjini.
Eh,
Kuna sehemu nilikuwa nasumbua sumbua. Kuna sehemu nilikuwa napita, kuna mambo nilikuwa nafanya. Ni ujue hizi za kujibia zile, za kuvuka maji ile asubuhi kurudi jioni.
eh,
Mi bwege kweli mshikaji wangu.
kweli.
Watoto wa Kizanzibari kule mwanangu, hebu muziki wako weke pembeni kwanza.
Eh,
Vipi mwanangu Zenji?
that's fresh.
Zenji sehemu gani?
Zenji naishi Magomeni.
Magomeni.
Yeah.
Mi bububu kule nishasumbua sana.
Ah, hello.
Bububu kule.
Mm.
Paje kule, nishasumbua sana.
Ndio maeneo yako. Kwa wazazi kule wanazijua sehemu za kula bata, kwa hiyo nakuwa speak.
Okay. Kuna mwanangu mmoja kule anaitwa Shaibu, amefungua mgahawa wake unaitwa Mdomo Supu Paje. Huyo Shaibu utakuwa unamjua. Kwa jina la Shaibu watu wengi wanaweza simjue, lakini mpaka nikutajie kitu alichokiwahi kukifanya kwenye Bongo, kili trend sana.
Yeah. Eh.
Special kama utakuwa unamjua director Shaibu, alipiga ile ngoma vipi boss, ni aje mshua, hauna buku hapo?
Ni aje mshua. Yeah. Buku hapo Eh.
Paje kule inaitwa Mdomo Supu, mgahawa wake unapigwa supu za hatari hapo na chapati, afu Chief Kuka yeye mwenyewe
Famous sana yule jamaa kule.
fama sana ndo anakinukisha huko. Kwa hiyo mwanangu Zanzibar kule vipi muziki, studio session unafanya kule unafanyia huko?
Ah, iko kweli. Studio sasa nafanyia kule kule. Sometime ndo tunajaribu kupenya penya na kujaribu kuna studio zetu, studio za huku na nini, lakini bado kuna changamoto, lakini bado kwa sasa hivi nafanyia kule. Yeah. Kwa hiyo kule naweza nikatengeneza nyimbo ya full nyimbo, alafu huku nikaja nikatafuta mixing, yeah, kuifanyia mixing na nini.
Okay.
Yeah, kutafuta kitu ambacho kina usikivu mzuri kidogo.
Okay.
Yeah.
Haina noma mwanangu.
Kweli.
So unafanya muziki umesema Afropop au sio?
Naam.
Na so far una joints ngapi hits ambazo unaona ya hili tunaenda hili?
Na nyimbo nyingi ambazo tayari nimesha rekodi, lakini pia ambazo tayari nimeshaachia. Lakini Kwa kuhit sisi ni nyimbo nzuri sana ambazo mtu akizisikiliza hazijapewa tu sikio ambazo za kusikiliza.
Okay.
Na unajua Zanzibar ili
Hazijapewa sikio au wewe mwenyewe hujaamua kuzipush, kuzipa promotion ya kutosha?
tunapambana, unajua sisi, tuseme sijui kwa sisi wasanii bado ambao tunaanzaanza ni ngumu sana kufikisha tu nyimbo yako mahala pale juu mara moja. Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana katika kuzifikisha sehemu husika, unajua.
Hapo hapo unadhani kitu gani kinafanyika mpaka ngoma yako ifike pale juu ambako wewe huwezi ukifanya?
Naam.
Kwamba wasanii wa sasa hivi hatuwezi kufikisha ngoma pale juu. Walioanza nyuma mbona nao walikuwa wasanii wachanga nao walifikisha ngoma zao juu. Kwa nini wewe?
Mimi naweza nikasema tunachotufanya unajua muziki unahitaji muda sana. Na mara nyingi sisi tunakuwa harakati za kutafuta maisha, unatumia muda mdogo, muda mwingi kutafuta riziki kwa ajili ya familia na nini na nini. Lakini pia muda unaobakia ndo unajaribu kujigawanya kwa kile ambacho unakipenda, unajua mimi hichi this is my passion. Unajua, kwa hiyo muda pia nafikiri ni tatizo, lakini pia financial ni kitu ambacho nafikiri ni tatizo kubwa, kwa sababu imagine kwa nauli tu labda mpaka kutoka Zanzibar kufika hapa ni umejichanga labda almost miezi 6 au miezi 3.
Yaani kwa nini nauli ya miezi 6? Nauli kutoka Zanzibar mpaka hapa shilingi ngapi?
Ni 30,000, lakini sasa hiyo 30,000,
Una miezi 30 maana unaweka 5,000 5,000 kila mwezi.
hiyo 30,000 bro ukishaipata mkononi, hayo mahesabu yake yanayokuja hapo, yani na mahesabu ya 200,000 napata 30,000. Imagine unaweza sijui yani unaigawanya gawanya vipi hapo, yani survive.
Hapo sasa kwenye kuigawanya mimi nataka nikupe shule ndogo tu hapo mwanangu. Una mademu wangapi?
Sina demu, nina mke na mtoto mmoja.
Safi. Una michepuko mingapi?
Sina mchepuko hata mmoja.
Safi. Mwana akasema ana mke na ana mtoto mmoja. Hii ni shule kwa vijana wengi, au sio? Kwa nini nilianza kuuliza una mademu wangapi? Hii nimeshakutana na vijana wengi wanalalamika mipango migumu, mambo magumu, alafu kumbe wao ndo wanautia ugumu.
Yeah.
Mfano,
Yeah.
kwa maisha yetu ya Dar es Salaam sasa hivi,
Ndio.
tuchukulie kijana mathalan wa rika lako, wa mikato yako, tuchukulie ana mademu watatu, au sio?
Yeah. Sure.
Wanangu tunanisikiza fresh eh? Tuwaze tu, mwana mmoja ana mademu wangapi? Watatu. Alafu katika hao mademu watatu, kila mmoja anamhudumia kwa wiki mara moja, anawapa rotation. Wiki kwenye mwezi kuna wiki ngapi? Kuna wiki 4, si ndio?
Kuna wiki 4. Yeah.
Siku 28 hizo. Lakini wiki moja anapumzika, wiki tatu hizi, kila wiki, kila weekend ya mwisho wa wiki anakuwa na mmoja. Probably hawaendi nao nyumbani kwake, sababu anaweza akagonganisha magari, hoteli.
Ndio.
Minimum ile bei ya chini kabisa ya matumizi ya kijana anaweza akagharimu shilingi ngapi kwa huyu mwanamke mmoja? Kwa kukadiria, eti mwanangu, kwa kukadiria
Yaani kwa kadiria ni kama 50,000.
kama 50,000.
Yes.
Hiyo maana yake ni kulipia tu pale room labda hivi, au sio?
Yaani kulipia room na kula, yaani hapo bado hajampa hela
Na kula ya 50, au sio?
Bado hajampa hela ya matumizi yao.
50 hiyo imekatika. Na huyo ndio, hiyo ndio maana yake hapo tu, ni hesabu ya room ya shilingi 30,000 labda, kula 10,000 na kinywaji labda hivi, au sio?
yaani ya chini kabisa.
Na kula inaweza katika 20. Lakini kuna huyo siku hiyo kumbuka hali ubaba maharage. Hiyo kaagiza kidali, kaagiza zege.
Eh,
Kama ndo macho makavu naye akwambia anakunywa kinywaji fulani. Maji ya dhahabu hapo chupa kadhaa tatu, au sio?
Yeah.
Na wewe mwenyewe hujajiputua hapo hamna hamna. Tuseme ndio hiyo 50.
ya 50 inatosha.
50 inatosha, au sio? Haya. Wiki ya kwanza tumekata 50 kwa ajili ya bebe namba 1.
Yes.
Wewe bado hujaishi wiki ya pili, kuna mishe yako nauli, vocha na nini. Afu wiki ya pili weekend tunaenda kutumia tena 50 nyingine kwa ajili ya bebe namba ngapi?
Namba 2.
Namba 2.
Namba 2. Afu tunaenda kuishi tena wiki hiyo ya tatu nyingine, unakula wewe magazagazaga mengine, vocha, nauli za hapa na pale. Afu weekend tunaenda kutumia tena 50 nyingine kwa ajili ya bebe namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3.
Au sio? Kwa makadirio tutakuwa tumetumia kiasi gani hapa? Maana yake tunatumia kama 150,000 kwa ajili ya mabebe.
Yes.
Hiyo ni 50,000 ya kwenda tukio lile.
Mabebe tu bado wewe mwenyewe.
Bado kuna nauli pale hazijaguswa guswa. Amna amna kwenye zile kila shilingi 50,000 tuzipe 20,000 20 za nauli za kwenda na kurudi. Maana yake kuna kama 200,000 kila mwezi inateketea kwa ajili ya uzinifu. Nakubaliana mimi?
Hiyo kweli ya.
Yeah, sure kweli kwa wanaofanya hivyo hiyo 100%.
Kwa kila mwezi tunateketeza kuna kama 200 hela fulani hivi inateketea kwa ajili ya nini?
Na hiyo
Kuzini.
Ya uzinifu.
kwa watu wanaofanya hivyo, hiyo budget ya mademu watatu ni kama umepigia budget ya mademu kidogo.
Umenielewa vizuri sana mwanangu.
Kwa sababu
Alafu kijana anakuta analalamika mipango migumu sana, mambo hayaendi. Hana kwenye akaunti yake, kwanza akaunti hana zaidi ya akaunti yake ya Instagram na akaunti zake mbili zingine fake accounts kwa ajili ya kuwa follow mademu zake hivyo hivyo tena.
do noma.
Sio, unanielewa vizuri? Waza huyu kijana amefungua malengo account.
Nakupata fresh.
Alafu ana save hiyo 200 anaweka kila mwezi. Yuko wapi huyu kijana baada ya mwaka mmoja, miaka miwili?
Anaona pesa nyingi sana.
Yuko mbali sana.
Niko mbali sana.
Sasa ndo anaamua kuelekeza nguvu zake kwenye muziki wake kwa pesa hiyo. Yuko wapi hapo kwenye nauli, kwenye budget, kwenye promotion, kwenye nini?
Anaondoka.
Sio, unanielewa vizuri mwanangu eh?
Yeah, nakupata fresh, nakupata vizuri.
Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ni sisi wenyewe kuamua niweke kipi priority, nini nakitaka kwanza. Nataka mziki wangu kwanza ili nipige hela, baadaye watoto watakuja wenyewe, au nianze na hao watoto kwanza wanirudishe nyuma. Joh Makini ana punchline yake moja anasema anayependa chini atazidi kurudi chini. Wewe kila mwezi unatumia hela kwa sababu ya chini, maana utazidi kurudi chini tu. Nisikilize mimi, chukua hiyo hesabu mwanangu, utanishukuru baadaye. Sema mpe shout out sana wife mwanangu, au sio?
Kweli.
Mwambie endelee kwa sababu nimekuelewa kwamba familia nini, ndio maana watu wengi ambao wanakaza kwenye muziki waambii masuala ya kuoa na nini, wanaona yaani kama nitakuwa na watu wengine nielekeze nguvu kwenye muziki, kuna watu huku mahesabu yao bado hayaendi vizuri na nini, kwa nakutana neno. Lakini mwisho wa siku yote tutakaza na mambo yataenda tu, au sio? Huko mikono salama, kama kazi kali sisi tutaipush na tutaisupport.
Amini kwamba.
Ni aje mwanangu?
Shukrani.
Kama kawa.
Mambo vipi?
Fresh.
Kutokea kiunga gani babu?
Da, Tabata.
Tabata.
Yes.
Hebu jitambulishe kwa ambaye hakufahamu.
Ya, unaweza ukaniita Moze Voice.
Moze Voice.
Ya, Instagram Moze Voice underscore. Pia YouTube ukiandika Moze Voice, kila kitu nakikuta kule.
Kwa nini Moze Voice?
Yani kwa sababu voice ipo.
Voice ipo?
Yeah.
Kata hilo biti mwanangu space. Chinja kabisa hilo biti. Tukusikie sasa. Moze Voice, tusikie voice sasa.
Voice.
Basi Moze Voice tukusikie sasa.
Nimeshalewa, nataka mnibebe leo. Fukuza chawa, uondoke na mimi leo. Kama pisu unanitaka, nikute IG, sheta. Kama hivyo bro.
Safi sana mwanangu. So una muda gani naye kwenye game ya Bongo Flava?
Na kama miaka 3 hivi.
Okay. Na mpaka dakika hii una madude mangapi?
Nyimbo zipo nyingi, sema nimebahatika kuachia video 2 na audio 1.
Kwa nini iwe bahati kuachia? Maana umebahatika. Yaani kwa nini wakati madude yako mengi? Kwa nini ubahatike?
Yaani hizo tatu ndo nimeachia yani, lakini nyimbo ambazo nimerekodi zipo nyingi na nadhani soon tu nitaachia EP.
Okay. Okay. Kukosa wewe uko kwenye management?
Sipo kwenye sina management, sema kuna watu ambao wana support kiasi fulani.
Okay. So kukosa kuwa kwenye management unadhani kuna athiri muziki wako kwa namna yoyote? Wewe kuchelewa, kuachia madude manini?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna wakati fulani nakuwa nahitaji labda nishoot video, alafu nakuta hela budget haitoshi.
Okay.
Au unaweza kukuta nataka niende studio fulani, budget ikapelea, kwa unajikuta mambo yanazidi kuwa chini yani.
Haitoshi. Sasa unakumbuka ule mfano ambao mimi niliutoa eh? Yani maana yake tuangalie vile vitu ambavyo vipaumbele kwetu ni kitu gani?
Nakumbuka.
Maana kuna mwingine unakuta kama hivyo kipaumbele kitu gani, lakini mwenyewe anang'ang'ania branding.
Yes.
Yaani anakwambia kwanza, unajua kwanza lazima nitumie simu kali. Yuko tayari kutumia simu ya milioni 2 lakini muziki wake bado haujaenda. Wakati huo huo angetumia simu ya 300,000, ile milioni na 700,000 angepia kwenye muziki wake angekuwa yuko mbali sana. Sababu zote hizo range vits zote zinafika disco.
Yes.
Unakumbuka hiyo punchline alipiga Mwana FA, range vits zote zinafika disco, tulizike jiji, daiwe ka Rufiji. Yaani acha apande range, au sio? Wewe ingia kwenye vits yako. Awashi tumewasha. Wote tunaenda element, wote tunafika.
Kweli.
Au sio wanangu? Maana yake wewe ukipigiwa simu unapigwa na mimi naita.
Kweli.
WhatsApp na mimi WhatsApp, Instagram na mimi Instagram. Fresh kabisa. Shida tu inakwamba hii jicho moja yale macho yake matatu.
Matatu, kweli.
Lakini ni kitendo cha kufanya subira, tunaenda muda fulani tutafika pale. Tutambulishe ngoma wanangu, tusikilizane. Tambulisha, chukua nafasi hii, wote tutatambulisha, tunacheki ngoma zote tatu sahihi. Tambulisha ngoma mwanangu.
Kwa jina naitwa Barry Junior kama nilivyosema, ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni msanii ambaye natokea Zanzibar kwa sasa hivi, makazi yangu yapo huko. Hii ni project yangu ya ambayo ni moja kati ya nyimbo ambazo zipo kwenye EP, actually ni EP nilitoa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya nyimbo ambazo nimejaribu kushuti, nimefanikiwa kushuti video I mean. So nyimbo inaitwa Pain. Nafurahi kuileta hapa leo na nashukuru kama ukinisupport. Please tazama.
Tisha, kijana hapo.
Yeah. Temi hapa naomba nichukue nafasi kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki, pia niombe mashabiki zangu ambao Mmekuwa mkinisupport toka naanza mpaka hapa nilipofikia. Temi hapa natambulisha video yangu ya pili inaitwa Unalana. Pia naomba ingia mjini YouTube, subscribe pale, afu kama utojali share like sana wanangu, wenyewe mtakuwa ni mwingi sana.
Tisha. Mwanangu huko?
Kwa majina naitwa Kiza Boy. Andika Kiza Boy yenye double Z YouTube. Ukiandika Kiza Boy yenye double Z nyimbo zangu utaziona zote.
Haina noma, tukazicheki sana ngoma au sio?
Yes.
Espresso. Twende tukale miwa yetu.
Andika hivyo hivyo fresh.